Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
My name is Siobhan Brady. In 2018, I traveled to the Himalayas to play the harp in the Himalayan mountains. And when we came down, our team leader, Desmond Gentle, said that we needed to do it again, bigger and better, and the only mountain that would do is Mount Kilimanjaro. And sadly, 10 days later, he passed away. And so we're doing this now in his memory. We've successfully gone to the top with the help of everyone and Freddie. We have done the highest harp concert in the world on the summit of Mount Kilimanjaro, raising money for cystic fibrosis. Oh, the mountain was absolutely stunning. Every single camp and every single walk was just beautiful. I hope that by documenting it, we inspire people from all over the world to travel to the summit, because it was absolutely amazing and more people need to know about it. We brought the harp to the summit to raise funds for cystic fibrosis and to showcase the beauty of Tanzania. So we took 5 days to get to the summit and then 2 days to come back down here. And I had so much fun the entire time. Our team and the guides and the porters were just amazing. I laughed the entire way up and it was just the most amazing trip. So for the concert, I played for about 25 minutes. We had a tent up there and performed an entire concert.
Tumepanda mlima Kilimanjaro tangu siku ya kwanza na wageni walikuwa kidogo wamechoka, lakini wamekwenda vizuri. Tumeshare na Pat Falve team as unavyoona nilivyokaa. Tumekwenda siku ya kwanza mpaka tumefika Barafu, watu walikuwa vizuri. Tumejaribu kufika Uhuru, tumefika late, lakini tumefika, wote wamefika vizuri. Amecheza kinubi vizuri kabisa, tumecheza, tumefurahi na tumerudi. Tumefika Mweka jioni, tumelala, wamechoka kidogo, walishindwa kula, lakini kwa leo wako vizuri. Tumetoka Mweka na tuweza kufika hapa vizuri, wote watu wamefurahi. Leni kwa muda, yani kwa muda tangu tulipoingia ni muda wa dakika 35, aliplay dakika 25 na tulikaa dakika 35. As kama mimi nilivyo na experience yangu nimeweza kusettle, ndio sababu tumekuwa na tents. Ati kama hali ya hewa ingekuwa mbaya angekuwa ndani ya tents aweza kucheza hichi kinubi chake, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kufika. Tuliweza kulate kidogo kwa sababu nilisettle, kwa sababu mimi na experience, tukachelewa kidogo, tukafika ule muda baridi imeshakuwa.